Na mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba ndani ya kipindi cha Msanii na Sanaa tunazidi sana kukupa wale wasanii ambao wanasema nini, wanasema kwamba wanatesa na pia vile vile kando na mziki wanafanya nini, na pia ndani ya kipindi hichi na kisha kwamba nakupatia ewe mtazamaji angalau kujua hawa wasanii wetu ambao mnasikiza wakitoa nyimbo zinawapendeza kule nje, sijui hali yao, maisha yao yapo namna gani kando na mziki, kipi ambacho wanajishughulikisha nacho. Pia vile vile ukumbuke kwamba hii ni Amaica TV, nasema kwamba Amaica Media, chini ya mwavuli Amaica Media, kuhakikisha kwamba tunakupatia ewe mtazamaji kile ambacho unahitaji. Kwenye ukurasa wa Facebook ni Amaica Media, Amaica Radio, hakikisha kwamba unatembelea kule moja kwa moja uweze kuangalia inakuwa namna gani. Hivyo basi tuweze kuangalia leo hii wakwambia kwamba kwa mara ya kwanza ndani ya Msanii na Sanaa tunamketisha yule ambaye tuseme kwamba ni msanii wa nyimbo za Injili. Unajua wengi wamezoea sana kuona vijana ambao wanapiga gospel. Pengine unaangalia kwamba kijana ameamua tu kuingia kwenye gospel. Hajui gospel anaingia ni Mungu amemtuma ama pengine Injili ama kitu fulani kimemfanya akaingia kule au namna gani. Nahodha nikiwa mie Papa Chiteri, Kakamega's finest, the best of the best. Na hii ni kipindi cha Msanii na Sanaa. Na hivi leo basi, ladies and gentlemen, nipo na yule ambaye anasema kwamba ni msanii wa nyimbo za Injili. Hali gani?
Salama kabisa.
Uko salama? Karibu ndani ya Amaica.
Asante, nashukuru kwa makaribisho yako na makaribisho ya Amaica Media. Nimefurahia kuwa pamoja nanyi kwa neema ya Mungu.
Kwa wale ambao sijui ndio wanakuona ama ndio wanakusikiza, jaribu kujitambulisha waweze kujua. Ukiangalia useme kwamba wewe ni msanii wa Injili, msanii, jina lako tokea wapi?
Asante. Kwa wale ambao wananisikiza na kunitizama pia naomba kujitambulisha kwamba kwa majina naitwa Bro Johnson Welimo. Bro Johnson Welimo, mzaliwa wa Western Kenya, sehemu ya Kisa. Na leo hii pia Mungu amenipa neema pia ya kuwepo katika huduma ya uimbaji kama vile ndugu yangu ameweza kunitambulisha pale awali. Kwa hivyo tuko pamoja na wapenda nyinyi wote watazamaji.
Nasema kwamba jinsi ilivyo Kiswahili by the way kimeenda shule. Bro Johnson, katika harakati za kwako tunasema kwamba leo hii umefika hapa Amaica.
Ndio.
Hii ni kitu ambacho kimekusukuma ukasema kwamba lazima nikaende kupiga story na pale niwaelezee mimi ni nani, maisha yangu yamekuwa vipi katika huduma. Bro Johnson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Na sijui ulianza vipi pale chini, maisha yalikuwa namna gani?
Kwa kweli naweza kusema kwamba maisha pale awali hayakuwa mazuri. Kwa maana tumetoka mbali. Wakati mwingine ukiona mtu anatoka kwenye huduma ama anafanya huduma, wakati mwingine unaweza kupata mtu yule maisha yake ya pale awali hayajakuwa mazuri vile. Mwingine alikuwa mazuri, siwezi sema. Ila na mimi kidogo maisha yangu yalikuwa sio mazuri.
Sio mazuri.
Kando na kwamba nilizaliwa katika jamii ya Ukristo, baba yangu, mama yangu wote walikuwa wachungaji. Lakini na mimi mwenyewe hali ya maisha yakawa kidogo magumu.
Ni magumu.
Sijazaliwa nikiwa nimeokoka. Wakati mwingine watoto wa wachungaji wana assume wameokoka kwa sababu ya background yao ya maisha ama ya wazazi.
By the way,
Lakini na mimi sijazaliwa nikiwa nimeokoka. Nimekuwa mtu wa kawaida, nimefanya mambo kawaida kama kijana.
Kawaida kivijana.
Lakini pia Mungu akaniokota na akanitoa katika yale mavumbi na akasema kwamba basi nitumikie. Na ndiposa nikaanza kutumika. Na nilipoanza kutumika sijaanza kama mwimbaji kwanza.
Kwanza ulianza kama nani?
Nimetumika sana katika huduma. Nimetumika sana katika huduma pale kanisani na ubiri tu. Nimetumika kwa uongozi wa vijana kwa miaka mingi. Lakini Mungu akanitoa katika ile hali ya utumishi, akanipatia na kipaji kingine ambacho ni cha uimbaji. Na wakati ambapo kabla nifanye kuingia katika uimbaji pia nimekuwa nikishika waimbaji mkono sana, nikiwa support pale kanisani, nikiona mtu ana kipaji cha uimbaji ninamuinua, Ninampeleka mpaka kwenye studio anarekodi nyimbo.
Ukishika waimbaji mkono, ambia bwana lazima tuende hivi.
Kuna wale ambao nimesaidia sana, lakini nami Mungu akanikumbuka baadaye.
Baadaye nikasema kwamba tuanzie pale.
Yeah. Ndio.
Unaeleza vizuri sana. Unajua kuna ule ambaye anauliza, "Ai, na kama alianzia pale kama hajaokoka baadaye na yeye alizaliwa katika familia ya wokovu." Si kwamba najisema, si kwamba najisema.
Ndio. Ujisemi.
Sijisemi. Alafu sijui pale magharibi, okay, sema kwamba pale kwenye pale Kisa, unasema kwamba tokea pale Kisa, sijui watu walikuchukulia vipi kabla hujaokoka ndiposa ukaokoka.
Ndio.
Baada ya kuokoka ukaingia katika huduma, ukaanza kuhuduma, ukakuja katika sasa nyimbo za Injili, sasa ndio ukaanza kuimba pale kijijini, watu walikuchukulia vipi? Maanake mtoto wa mchungaji bwana hajaokoka, mambo anayofanya.
Yeah, wakati mwingine inakuwa vigumu kwa sababu nikianza mwanzo kwamba maisha yangu ya masomo yalikuwa shida, tatizo.
Tatizo.
Nimesema Kiswahili kimeenda shule.
Ukienda shule. Hata shangaa
Kimeenda shule kidogo kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe sijasoma.
Hujasoma.
Cha kwanza, sijasoma, na kwa sababu sijasoma, Kiingereza tatizo kidogo.
Ngoja, kusoma ni kisa na maana. Ulianza mbona ukusoma? Sababu umezaliwa katika huduma ambayo wakati baba mzazi akienda pale kuhubiri sema inafaa msome.
Ni kweli? Mwenyewe nilijitahidi pale chini wakati naanza masomo nilijitahidi nikawa sawa kwenye darasa. Wakati nafika darasa la tatu, sijui kipi kilitendeka, manake kuanzia pale kwenda juu ni kama vile ambavyo stima zimeashwa, ulikuwa unatembea kwenye mwanga alafu ukafika mahali ikazimishwa, na wakati inazima unabaki kwenye giza kabisa.
La tatu. Malika ikazima. Kabisa.
So nikabaki hivyo, nikabaki, siwezi kumbuka vizuri, lakini naweza kuwa 90 na kule nyuma.
Mwaka elfu ngapi ama mwaka 90 na ngapi? Ni kitambo. 90 na kitu kule nyuma.
So nikawa nimebaki kwenye giza hivyo, nikawa nasukumwa sukumwa hivyo tu kwenye madarasa, siwezi kufanya vizuri,
Yaani unasema kwamba mwalimu anasema sasa hata umekaa hapa sana, twende tu.
yeah. Kwa sababu unapata mwalimu yuko pale anafundisha, moja kuongeza moja ni mbili, anakupa jibu.
Ai.
Lakini baadaye anageuka hivi anakuuliza, Johnson, nimesema moja kuongeza moja ngapi? Mimi sina jibu.
11.
Hata machozi yanaanza kunitoka kwa sababu sina jibu kabisa.
Ngahuna jibu kabisa.
Yeah, so nilikuwa hivyo, nikasukumwa sukumwa kwenye madarasa hayo mpaka nilipofika darasa la saba nika repeat tena, nikachapa mwaka mzima tena nastahili kurepeat. Nikaambia mzee hapana. Sasa ile kitu ambacho utafanya wewe ni sikatai shule lakini kule sioni kitu.
Lakini sioni kitu by the way
Kwa hiyo badala ya kuharibu hela basi nipeleke kwenye chuo, kwenye ufundi tu nijifunze ufundi.
cha kiufundi.
Nikajifunza welding, na hiyo ndio nilianzia pale. Watu wakawa wanaona ya kwamba maisha yangu yamefika mwisho.
Aha.
Hata mzazi wangu mwenyewe akajua kwamba huyu sasa juu hakusoma kweli hawezi kufanya chochote.
Hakuna kitu ambacho anaweza stahimili. Ai.
Lakini baadaye Mungu ndiye akaniinua. So mapokezi kwenye eneo langu ama kwenye ile area ambayo nilizaliwa kidogo yalikuwa, unajua ukiwa mtoto wa mchungaji una heshima zako tu.
Sana sana.
So watu watakuheshimu tu, lakini wanashindwa mtoto wa mchungaji, mbona sasa hajasoma, mbona Jumapili inafika yeye ndio kuchunga ng'ombe.
Anakaa hivi wale watu, kuna wale wa vijiji wanasema kwamba oh, unasikia anaenda babake ameenda kuhubiri.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku ndo yeye ndio huyu hapa anaenda kuchunga ng'ombe.
Kabisa. So mimi nikawa ni hivyo, but baadaye mwaka 2022 ndio nikatokea kule nyumbani, kaenda mjini. Hapo ndo maisha yakaanza kubadilika sasa polepole.
Aha.
So ndiposa nikajipata kwenye huduma, na Mungu ni mwalimu wa kweli, amenielimisha.
Amekuelimisha.
Ndio.
Sasa hapo ndo jamani umepiga sana, umesema kwamba pale kile darasa la saba ukasema ukaambia mama baba mzazi nipeleke mahali nikajifunze kitu.
Kabisa.
Na nimekuja kugundua kwamba sio wengi wanaacha shule kwa sababu wanapenda.
Ndio.
Manake wanasema kwamba wanaacha shule kwa sababu ya mambo fulani. Na baadaye unapata kwamba baada ya kuacha shule ako na kitu kingine constructive anaweza kifanya, maisha yake yakasonga baadaye.
Ndio. Kabisa kabisa. Yeah.
Na ndiposa unasema kwamba mzazi usimkatae mtoto wako kwa sababu amekataa shule.
Ni kweli.
Muonyeshe njia nyingine, mwambie okay, shule imekushinda. Je, unaweza jifunza kitu fulani angalau kikupe Riski ya kwako.
Ndio. Kabisa.
Na sasa umetoka mjini mwaka 2022, sivyo?
Ndio. Ndio.
Wakati janga la corona lilikuwa limeshapiga.
Sio 22, mwaka wa 2002.
Oh, na mbili, oh, 2002.
Ndio. Yeah.
Sasa wakati huo sasa ndio umetoka, ukasema acha nikuje mjini.
Ndio.
Kwanza mji wa kwanza ulikuwa umeelekea wapi? Manake ulikuja hapa Kakamega ama kaunti jirani?
Mji, unajua sasa kuna mji ambao tunaamini sana. Kule kuna kazi.
Kuna
Mji ambao unaitwa Nairobi, mji mkuu.
mji mkuu wa Kenya.
Nikaenda kule na matumaini ya kwamba mimi kule naenda kutafuta kazi. Kwanza sitafuti welding kwa sababu hiyo ndio nimejifunza. Funza kidogo lakini ina changamoto zake. Nikajua kule nitapata kazi nzuri. Lakini nilipoenda kule mambo yakawa sio nilivyofikiria.
Yaani anasema kwamba mji ulikukaribisha.
Ndio. Nikawa natafuta kazi hamna. Nikijaribu kutafuta kibarua kwenye welding, unapata mtu anaweza kupatia kibarua siku moja. So nikawa tena kule sasa, chenye ambacho kimenisaidia kule ni hiyo welding tu kwa muda kidogo, mpaka pale ambapo Mungu sasa alisema sasa toka huku ingia kwingine.
Ingie kwingine sasa.
Ndio.
Hapo 2002 hapo sasa tayari umeshajipata vizuri katika sasa sanaa yako, katika uimbaji wako sasa.
Ndio.
Sijui ulianza vipi kabla ya uimbaji? Umesema tayari umeshaokoka, Mungu amesema amekuonyesha njia.
Ndio.
Ulianza mwaka upi uimbaji ndipo ukaamua sasa? Tena nasikia kwamba wewe ni mwimbaji ambaye sasa hivi sana amebase kwenye sekta ya kuhubiri.
Ndio.
Ehe.
Wakati naingia mjini mwaka
Na mbili hivyo na nane sasa.
2008. Sasa kufika mwaka 2008 nikapewa uongozi pale kanisani, nikasukuma uongozi mpaka mwaka 2022.
22.
Lakini kabla ya kuacha ule uongozi wa vijana, manake bado mimi kiongozi tu, lakini sasa ile position ya vijana nikaacha, na pale kanisani nashiriki by the way na kanisa la Church of God East Africa Kenya.
Ukaacha. Church of God East Africa Kenya.
Sasa mle kanisani Church of God mimi ni lay leader.
Lay leader ya.
Na sasa ukiwa lay leader wewe ni kiongozi, bila position wewe tu ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi tu.
So kutokea pale mwaka 2019 ndio sasa nikawa nimepitia katika changamoto fulani pale kwenye huduma, na nikiwa ni nyumbani nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza hata nililipia producer fare kutoka nyumbani kuja town, Manake wakati huo ndio COVID nafikiri ilikuwa imeanza.
Imeanza naam.
So naye akawa December haingii studioni.
Studio ni
Nikamlipia nauli, nikamwambia ai, kuna nyimbo imenikujia bwana, na mimi naomba tu uje.
Uje tu.
Akaja akanirekodi nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Niseme Nawe.
Niseme nawe.
Niseme Nawe, hiyo ni nyimbo ambayo Mungu alikuwa kweli ananiongelesha. Na ndio maana nilipia producer nauli kutoka nyumbani mpaka ndio.
Nauli mpaka akuje na wewe tena ndio msanii nyimbo ya kwanza kabisa, si mchezo.
Nikamwambia Mungu alikuwa ameniongelesha, manake nilikuwa nimepita kwenye changamoto kwenye huduma. So Mungu akawa ameniambia jambo moja ya kwamba nisipiganie huduma sana.
Sana.
Madhabahu ilikuwa ni shida, nilikuwa kwenye madhabahu pale. So na wakati mwingine unakaa unapigwa vita pale kwenye huduma, madhabahu hauyaoni, na wewe ni mtumishi bwana.
By the way, wewe ni mtumishi unakalia pale tu kwenye viti vya kawaida.
So ndio.
Na wale madhabahu iko tu pale, watu wengine ndio wanakanyaga pale.
Yeah, so wakati namuuliza Mungu maswali mengi, Mungu akaniambia, mwanangu, naomba niseme na wewe. Na akawa ananiambia maneno ambayo nimeimba kwenye ule wimbo ya kwamba wakati mwingine kwenye huduma unaweza kuwa umedharauliwa, hausikizwi, yani umekataliwa tu.
Kwa sababu ya ile hoja unatoa, unasema, sasa huyu atatuambia nini?
Yeah, lakini Mungu akaniambia kwamba jambo ambalo unastahili kufanya ni kwamba useme na mimi, yani just speak to me.
Yani sema, niongeleshe tu mwanangu.
Naongea tu na mimi, na mimi nitakupa jawabu, kwa sababu ukiongea sana na wanadamu hautapata jawabu.
Jawabu. Kabisa.
Ukilia sana kwa wanadamu hawatakupanguza machozi, lakini kuna mtu ambaye ukilia kwake basi naye ana uwezo wa kupanguza machozi, na anapokupanguza machozi unapata moyo wako unatulia, unapata kuna mtu ambaye anakupenda hata wakati ambao umedharauliwa.
Unatulia.
Nimekwambia hali yangu ya kutosoma ilinipa changamoto sana.
Kutosoma ndio hiyo mtu alikuwa amekudharau watu wae, kwa sababu pia wewe unaangalia watu wamekudharau, wanaona kwamba hata huyu atatuambia nini.
Ndio. Wakati mwingine unatoa point inaonekana hiyo haina maana, alafu inakushusha hivi.
Haiko valid. Inakushusha. Ushakaa pale by the way mtumishi, umekaa mahali unapata kwamba wewe okay, kwa kiwango chako cha masomo hakijaenda sana.
Ndio.
Na wale ambao mko mmekaa nao ni wapo na Masomo vizuri. So ukitoa point unaangalia, hiyo inaweza kuwa valid kweli. So ngoja tutashughulikia baadaye.
Wewe umeketi mahali, unajua nimeketi kwenye vikao vingi. Being a servant, being kiongozi sana kwenye kanisa, nimekaa na watu na nimeongoza watu vijana ambao wamesoma sana, wengine yani wamesoma.
wengi tena wakubwa.
Wakati mwingine unaongea jambo hivi kwenye kikao na ambalo lingetaki wewe mwenyewe unatarajia comment, at least mtu a comment, alafu kuna nyamaza.
Comment nzuri. Umeongea kitu cha pointi. Oya, oya, unapata watu watakuangalia they are like, huyu amesema nini?
Alafu wakati kuna nyamaza hivyo, unajua ndani yako unashushika. So unajipata kwamba ni kama uko dunia yako peke yako. So hiyo hali, changamoto hizo nimekuwa nazo, nikawa nazo pale kanisani, ndio nikafanya ile nyimbo ya kwanza inaitwa Niseme Nao, ambayo sijawahi kufanya video kufikia sasa.
Yeah, Niseme Nao. Hujawahi fanya video, kwa nini jamani?
Yeah, sijawahi kufanya video, lakini nafikiria kufanya video lakini hivi karibuni.
Naam.
So wakati naimba hiyo nyimbo kuendelea pale, nikafuatisha nyimbo zingine ambazo sasa Mungu mwenyewe kumbe Mungu Yeah, sasa kumbe Mungu akawa ananiambia jambo moja ya kwamba sio kwamba kusimama kwenye madhabahu kuhubiri huo ndio huduma peke yake.
Akawa nakupatia ujumbe. Hapana, hapana.
Hamna. Kuna huduma nyingine nyingi.
Inahitaji tofauti.
Yeah, kuna huduma nyingine nyingi ambazo unaweza, licha kwamba wewe ni mhubiri, basi kuna huduma, kuna njia nyingi ambazo unaweza fikisha ujumbe wako kwa watu. Sio lazima usimame kwenye madhabahu ambayo labda nalia sana, nimenyimwa madhabahu.
Unang'ang'ania na uoni kama inajipa.
Yeah, so akawa ananiambia kwamba sometimes akanifungulia sasa platform, akageuza style yangu ya utumishi.
Sasa kitabu sasa sema style yako ya utumishi.
Akaniingiza kwenye utumishi katika njia ya uimbaji. So nikawa nimeanzia pale mwaka 2019 kuendelea mpaka sasa hivi nafanya. Mpaka sasa hivi pia naweza kusema kwamba mwenyewe nimekuwa producer tena.
Sasa tena umekuwa producer.
Nimekuwa producer. Yeah. So naweza kukaa chini nikatengeneza nyimbo mwenyewe, nikarekodi, nikacheza vyombo, nikatoa wimbo.
Ukatoa wimbo.
Na
Pale by the way, it's a good and interesting story na inaweza kuwa inspiring by the way kwa yule ambaye anaweza fuatilia kwa umakini. Na unapata kwamba kuna watu ambao katika maisha yetu pale chini, pale vijijini, watu wanakuangalia kwamba huyu tumemuona akikua, hata tuambia nini?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kuna ule ujumbe ambao Mungu akikushushia tu wewe uweze kuweza kuwapatia wale unaowalisha wale, usema kwamba wana kondoo.
Ndio.
Unapata wote wanatulia. So ni ndio mambo ambayo pia vile vile unapitia.
Ndio.
Pale umezungumzia kuhusiana na changamoto. Kipi ambacho unasema kwamba kilishai kuhit kabisa? Kitu ambacho kilishai kuhit katika kichwa ukasema da, hii naye nimeshuka kabisa, mpaka kuna ile unajua katika huduma kuna ile backsliding baada hata ya kuingia katika kuokoka kuna ile backsliding. Naona wengi wanasema kwamba amekuwa mtumishi sana. Ana backslide alafu anamtoa kwenye madhabahu anamweka kule nyuma. Ama anasema tu hata Mungu yani anaona kama yuko, lakini baadaye ndiye anakuja kujigundua, wacha nirejee Mungu. Kitu gani ambacho kiliweza kusukuma tu nyuma?
Wakati ambapo unauliza hilo swali unafanya kuna okay, unanifanya nafikiria sana. Kuna hali ambazo nimepita ambazo hamna mahali popote nimewahi kuongea. Nimenyamaza hivyo tangu wakati ule mpaka sasa hivi. Miaka 2 pale nyuma nimepita kwenye changamoto kubwa sana. Nimepita kwenye changamoto ambayo ilinifanya sikurudi nyuma, lakini nilijitia nguvu katika imani. Kwa sababu wakati mwingine majaribu huwa ni chanzo cha kututia sisi ambao tumeamini nguvu.
Nguvu.
Wakati ambapo unastahimili kwenye majaribu ukiwa mtumishi, hapo ndipo sasa nguvu zako zinaongezeka kwenye imani.
Imani.
Nimeketi pale kanisani wakati fulani kukatokea visanga ama kisanga ambacho nilishindwa kukielewa kwa sababu mwenyewe nimekuwa mtumishi, nimekuwa nikiongoza kundi la vijana.
Kisanga. Naam.
Na wakati mwingine vijana wako very delicate So kukatokea tuhuma ama watu wakatunga tengeneza story kunihusu, kwa sababu pengine unajua pengine shetani anaweza kumtumia mwanadamu kukutesa,
sana. Mwanadamu kuweza kukutesa.
na mwanadamu yule asiwe na hatia yoyote Yeah.
kabisa. Anajishafishe tu kabisa.
Kabisa, yeah. So, naweza kusema kwamba shetani alitaka sana. Kuna nyimbo ambayo nilikuwa nimeifanya iko pale YouTube inaitwa Uinuliwe.
Uinuliwe.
Nyimbo hiyo nikawa nime rekodi. Producer akawa ananiambia kwamba producer wangu pia ndiye alikuwa, nyimbo yenyewe ni audio nimefanya mwenyewe, ila kwa studio ya producer wangu.
Kwa producer wako,
Na producer yule pia ndio director wangu wa video.
Video.
So akawa ananisukuma sana, na pasi hii nyimbo si ufanye video. Nyimbo kali sana.
Nyimbo kali.
Na mimi mwenyewe nashindwa nitatoa wapi hela za kufanya hiyo.
Hela za kufanya video.
So wakati nafanya hivyo, shetani anapiga, ananipiga, ananipiga. Wakati nakaribia kufaulu kufanya video ya nyimbo hiyo, shetani ananipiga. Lakini pigo moja ambalo niliwahi kupigwa ilikuwa pigo la ndugu pale kanisani.
Naam.
Wale ambao nimekuwa nikiwaongoza wakatengeneza story na wakanipiga kweli.
Ili kukurushia
Unajua unaweza kupigwa na neno ambalo wakati mwingine linaweza kuwa nzito, ambalo wewe mwenyewe unaweza kushindwa kulibeba.
sana.
So hilo nalo lilikuwa nzito. Pale kanisani nina watoto.
Uko na wajukuu pale ama?
Watoto tu sana ambao nimezaa wanashiriki pale. Mke wangu anashiriki pale.
Naam.
Na pia nina watoto wa kiroho wengi ambao nimelea kutoka wakati nimekuwa kiongozi wa vijana.
Naam.
Lakini wawili watatu wakajitokeza wakatengeneza story ambayo ilikuwa kweli ni ya kuniumiza, ya kuumiza jamii.
Naam. Ya kuumiza, wanavunja familia.
Unajua pia kuna mambo ambayo umeoa bwana, alafu mke akisikia yanaongewa juu yako hata anashushika zaidi.
Story si haya, alafu na imani yake kwako inashuka.
Ndio.
Naam.
Nikawa nimepigwa hivyo vita, nikajaribu kujitetea, nikashindwa. Na Mungu sasa wakati kwanza najitetea sasa ndio makosa yanakuwa mengi.
Ikaonekana sasa wewe ndio wenye makosa.
Umewahi kuona uko by the way, wakati mwingine pia watumishi, mnajua mimi ni mtumishi na natumika katika madhabahu.
Na unaelewa.
So wakati mwingine huwa nakaa chini nasema kwamba watumishi tunastahili kujua jinsi ya kuhandle issues.
True.
Unaweza kuhandle issue kwa njia ambayo itamshusha mtu, itampoteza mtu. Na pia unaweza kuhandle issue kwa njia ambayo itamtengeneza mtu na itamrudisha katika, kwa sababu pito ambalo nilipita, kama ningekuwa mtu mlegevu saizi singekuwa katika wokovu tena, ningerudi nyuma kabisa.
Naam. Ungekuwa umerudi tena nyuma kabisa.
Na sasa jambo ambalo pengine watu wanashindwa kuelewa ni kwamba wakati unamrudisha mtu nyuma, ni je, unajua unaweza ukawa victim. Unajua unaweza kunirudisha nyuma nika backslide, alafu wewe ukawa victim wako.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu labda nilikuwa jambazi, nita make sure wewe ndio nanasa wa kwanza.
Na wa kwanza.
Labda nilikuwa unajua kuna watu tu wanafanya mambo machafu machafu, na wakati mtu huyu ameamua kuokoka, wale ambao tupo kanisani tunastahili kumshikilia sana, hata kama anaweza kuteleza kidogo, tumrejeshe tu kwa upole.
No. Kumshikilia kabisa kidogo, lakini tumrejeshe katika laini.
Na Biblia inasema kwamba ndugu yako akianguka, basi mrejesheni kwa upole, sio kwa ukali.
Upole.
Unajua unaweza kumrejesha, wewe kuja huku nini, unamharass, hiyo ni kumpoteza bado.
Kuja hapo, songa huko. Hapana.
Lakini ukimrejesha kwa upole na muelewane na mrudishe na kuwa vizuri. So hilo pito lilinifanya nikatupwa nje ya kanisa miezi miwili.
Miezi miwili
Nilitupwa nje ya kanisa.
ndio jambo ambalo limeweza kukua likikukula, likutesa kabisa, na ukikaa chini unagundua kwamba hii story yote iliyopangwa haikuwa yako na ni binadamu.
Hilo lilinitesa kabisa. Ni nani kupangwa bwana. Na kwanza unatupwa nje ya kanisa, mke wako yuko pale, ujue.
Sasa mke alikuwa anaelekea, huwa anaenda
Na mimi nikamkaa naye nikamwambia, wewe fanya hivi. Tatizo ni mimi, tatizo sio wewe.
Sio wewe. Naam.
Tatizo sio watoto. So nyinyi muendelee kwenda kanisani, mimi mwenyewe naye nikaenda. Uzuri kwamba na marafiki wengi, so sikukaa nyumbani, nilienda kushiriki kwenye kanisa lingine ambalo lilikuwa la rafiki yangu.
Kanisa lingine.
So miezi hizo miwili nilitumika tena kwa madhabahu tu.
Kwa madhabahu tena tu.
Kule wamenipa madhabahu, wameniambia wewe kaa hapa piga injili. Nikapiga injili miezi miwili nikarudi kanisani. So hilo ndilo pito ambalo naweza kusema kweli lilikuwa nzito katika maisha, katika huduma.
Na unavyosema kwamba inaangalia video yako ya Bro Johnson Uinuliwe.
Ndio.
Video safi sana, na angalau pia vile vile nikiona katika ile sema kwamba caption yake inazungumzia masuala sana baada ya Mungu. Sasa hii Uinuliwe umetoa, Mungu amekusaidia, amekuinua kwa sababu ya kutokana na mambo ambayo binadamu alikuwa amekupangia.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na wakati una katika kanisa, unajua wanaambia vijana kwamba kuwa kijana ambaye anaenda kanisani sio kumaanisha kwamba venye ambapo unasema kwamba sio kwamba wewe ni mwokovu, ila Inategemea ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Sisi wengine tupo huku nje, lakini katika kuelezea angalau kukupa advice ya kuhusiana neno linakaa namna gani, anashinda yule ambaye wewe unaenda kanisani.
Ndio.
Mungu amekuinua tayari mwaka mmoja, umeona kwamba wamekutesa, wamekutupa nje ya kanisa, lakini baadaye wamekurejesha. Sasa hivi Bro Johnson yuko na familia, na familia ni ya kwanza, unajua kwanza kitu ya maana sana ni kusema kwamba ni familia.
Ndio.
Familia yako sijui ilichukulia vipi kusema kwamba sasa hizi umerudi katika wokovu, katika nyimbo, wakati ule unapanga nao. Je, unashirikisha mkeo pengine katika kupangaji wa wimbo ama wewe tuna producer tupange ngoma?
Wakati mwingi wakati nafanya nyimbo, wakati okay, nyimbo zangu mwenyewe natunga na siziandiki, naweza siwezi sema naandika.
Useme kwamba hizi nyimbo huziandiki.
Siandiki.
Ile kukaa chini.
Nyimbo hii ambayo inaitwa Uinuliwe, nimeketi pale studioni, nimetengeneza track.
You know.
Nilikuwa najifunza production wakati huo. Sasa nimetengeneza track ikawa kali sana hiyo track.
Oh.
Nikaanza kujiambia, hey, hii track ni kali. Wakati inacheza tu mimi mwenyewe niko pale nasikia neema ya Mungu ikaanza kushuka yenyewe.
Unasema hii
Na siku nyingine nikawa nimekaa pale pia na mawazo mengi. Wakati nimekaa pale nikaanza kuimba maneno ambayo ninaimba kwenye huo wimbo, Uinuliwe Mungu mkuu.
Uinuliwe.
Nikaanza kutafakari mahali ambapo nimetoka. Ukisikiza stanza ama ni beti la pili, utasikia naimba nasema kwamba maisha yangu ya kale bila msaada wa Mungu singefika leo.
Beti ya pili, Bila ungefika leo.
Singefika kwa sababu unajua story yangu ni ndefu.
Ni ndefu tena sana.
Tukianza kuongea hapa
Niliona jinsi tayari umeshanielezea yale ambayo yaliweza kutokea. Nikisema kwamba tuweze kuichukua, tuweza maliza hata masaa fulani, masaa tukizungumzia.
ndio. Inaweza kuwa ndefu sana. Yeah. Kuna nyakati nili bleed wakati wa kutahiriwa. Nika bleed kutoka saa 2 usiku mpaka saa 4 mchana. Ndio.
Yaani hiyo ni bleeding tu, hakuna kusimama.
Na inasimama kidogo hivi tena inaanza. So usiku mzima ikawa ni bleeding, bleeding, bleeding. Mpaka asubuhi natembea nikienda hospitali, mishororo za damu zimechora. So watu wakawa wananiangalia wanasema huyo mtoto kama atapona ni Mungu.
Ni Mungu.
Wakati ambapo napona, madaktari wanaita sherehe, wanatengeneza sherehe pale hospitalini kwa sababu walikuwa wanajua mimi nimeenda.
Umeenda.
Lakini Mungu akanitoa pale. So wakati nafikiria hayo, nafikiria kweli na mwenyewe sijasoma, Mungu ameniwezeshaje? Nafanya kazi kwenye kampuni tu ni kubwa tu.
Kubwa pengine. Kubwa, nini? Kampuni kubwa.
Sasa Mungu atawezeshaje haya?
Aje, haya yatendeke.
Mtu huyu hajasoma kweli, anakaa na watu wamesoma tu. Wenyewe hata wakiniangalia wengine hawajui, wenye kuniajiri ndio wanajua huyu jamaa hajafikia kiwango fulani cha masomo.
Kiwango cha masomo, lakini kile ambacho nakifanya.
Lakini wale ambao nakaa nao hawajui unless niwaambie.
Kwanza ukiongelea ile swala unapata kwamba unaweza kuwa unakuja umegundua kwamba kuna wale ambao hawajasoma lakini wapo na akili kuliko hata wale ambao wamesoma.
Sana, sana.
Kwa sababu wale ambao wamesoma huwa wanajinadi sana, wanasema kwamba oh, sisi tumesoma tuko na vyeti.
Ndio.
Lakini yule mtu ambaye amefikia kiwango fulani anaonyesha jitihada ya kutaka kitu fulani.
Ndio.
Mpaka kampuni inakupatia, inakuaminia, basi inaashiria wazi kwamba wewe you have a potential ya kusongesha hatua ile kampuni hatua fulani.
Ndio. Hatua fulani. So wakati naangalia hayo yote ndio naanza kuandika huo, kutunga huo wimbo.
Naam.
Na naambia Mungu kweli maisha yangu ya kale bila msaada wako singefika leo. Na hata ya kesho bila msaada wa Mungu siwezi kufika, kwa sababu Mungu tu ndiye ameshikilia maisha yetu, Mungu tu ndiye ametuwezesha kufika tulipo, na ndiye anayeweza kutuwezesha kufika tunakotarajia.
Kabisa. Naam, unazungumzia swala hilo mtazamaji, tunaye Bro Johnson ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia vile vile ni mtumishi wa Mungu. Anafanya sana kutuelezea jinsi maisha yake yalivyoanza. Pale awali unasikia kwamba pia vile vile anasema kwamba wale ndugu waliokuwa kanisani walipanga mambo ya hapa na pale, mwisho wa siku akafurushwa kwa kanisa kukaa miezi miwili nje ya kanisa. Ni kitu ambacho pengine sema kwamba wewe hata pia wewe mtazamaji kuna maswala ambayo umeyapitia kama haya, lakini kwa neema, nasema kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na sasa hapa umeanza kuimba, nasema kwamba umeimba sasa, umemaliza, umetoa ngoma. Sijui katika vision yako, tukimalizia malizia, vision yako ilikuwa ni ipi, ama vision yako ya maisha wakati unaimba, wakati unahubiria watu, Maono yako ni yapi?
Maono yangu makubwa ni kwamba injili ikaweze kufika. Ni kwamba nikaweze kuwa sababu ya mtu fulani ambaye pengine maisha yake yamefinyika sana, akaweza kupata ile tumaini la maisha, akaweze kupata injili popote alipo.
Naam.
Unajua, kwa sababu ndio maana nakwambia Mungu akaniambia kwamba kwa madhabahu sio hapo pekee ambapo ndio ukitumika umetumika. Hapana. Kuna viwango vingi, vitengo vingi ambavyo unaweza kupitia na ukafikisha huduma yako nje.
Vingi sana.
So wakati ambapo nafanya muziki huu, by the way muziki wangu si ati na sauti nzuri sana ya kuimba, si ati
Ngoja ngoja tusi. Sauti ipo. Sasa hii wimbo sasa tupatie hata akapela kidogo.
kweli.
Kapela, tupe akapela kidogo ya wimbo huu ambao ni Wainuliwe, na wimbo wa Uinuliwe. Tupatie jinsi ulivyoanza ile wimbo, kapela ni lyrics ile ya ngoma.
Nilivyoanza. Kweli kweli leo umenipata. Kwa hivyo nataka tufanye tu akapela ya stanza ya kwanza.
Akapela ya wimbo. Naam.
Uinuliwe Mungu kwa huruma zako kwangu. Uinuliwe Mungu kwa huruma zako kwa yule. Uinuliwe Mungu, uweza ni wako. O Baba, wastahili sifa. Uinuliwe Mungu kwa mapenzi yako kwangu. Uinuliwe Mungu kwa mapenzi yako kwa yule. Uinuliwe Mungu, uweza ni wako. O Baba, wastahili sifa. Uinuliwe Mungu mkuu. Uinuliwe Mungu mkuu. Uinuliwe Mungu mkuu. Uinuliwe Baba.
Jamani, unajua wimbo kama huu na jinsi nimekuambia, nimesikia jinsi ulivyo, ni wa kupatia tu nguvu, kutia moyo.
Ndio.
Uinuliwe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jamani mtazamaji, unasema kwamba katika kipindi cha Msanii na Sanaa tunahakikisha kwamba tunakupa wasanii kama hawa, na sio kwamba yupo maeneo mengine, yupo hapa hapa kaunti ya Kakamega, pale Kisa. Yale ambayo pengine ni parting shot yako, yale maneno yako ya mwisho, angaa mtazamaji mpatie, pengine aweze mpatie hata wazo ambalo sasa anaweza kukaa na wazo lake aseme kweli huyu mtu ametoka hapa, nimefika hapa.
Ndio.
Kweli pia mimi nikienda jinsi mimi nilivyo naweza fika mahali fulani.
Ndio.
Naam.
Napenda kumwambia ndugu na dada ambaye unanitazama na kunisikiza ya kwamba Biblia katika kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba imetupasa sisi kumwomba Mungu siku zote na wala tusichoke, tusikate tamaa. Unaweza ukawa uko pale, pengine umepitia maisha kama yangu, haujasoma, umekata tamaa, unaona ya kwamba hauwezi kufanya chochote, na kuambia kwamba ujipe moyo ya kwamba Mungu anaweza kuwezesha kufanya mambo makubwa. Mungu anaweza kuwezesha kuinuka na kufanya mambo hata kuzidi wale ambao pengine unaweza kuona ya kwamba wamekuzidi. Hamna mtu ambaye Mungu amemuumba less. Mungu ametuumba sisi sote kuwa sawa, licha ya viwango vya elimu na viwango vingine vyote vya maisha. Mungu ametuumba na uwezo fulani. Kwa hivyo wewe pale ulipo usife moyo, kuna uwezo fulani ambao uko nao. Ukijiweka sawa na Mungu, ukijiweka sawa na neno la Mungu, basi Mungu atakupa uwezo na utainuka na utatenda mambo makubwa sana ambayo hata mwenyewe utakuwa unaangalia na unashangaa. Maana mimi najipata nafanya mambo makubwa ambayo wakati mwingine nashindwa. Ndugu zangu siku moja wakaniuliza, imekuwaje wewe unatudanganya haujasoma na unaongea Kizungu? Lakini Mungu ndiye ananiwezesha. Na itakuwaje sembuse wewe ambaye pengine unakata tamaa unasema kwamba hauwezi.
Kabisa.
Mungu ndiye yuko, Mungu ndiye Mungu mkuu kwa ajili ya maisha yetu. Mungu ndiye anayeweza kugeuza hali zetu. Mungu anaweza kugeuza hali yako ambayo unaona kwamba haiwezekani, yakawezekana katika imani, katika jina la Yesu. Kwa hivyo nakutia moyo ndugu na dada, Iwapo una tatizo lolote ama iwapo unapitia katika changamoto, nimesema kwamba nimepita katika changamoto kwenye huduma, nilishindaje?
Ile changamoto.
Nilijiweka mbele za Mungu, na wakati ambapo nilikuwa napigana mwenyewe by the way mwanzo, lakini wakati nilijiweka, niliuliza Mungu, Mungu akaniambia sasa usipigane, niachie ndio nipate nafasi ya kupigania.
Mwanzo, naam. Mungu. Niachie mimi nikusaidie.
Achia Mungu mambo yako yote. Atakaposimama na kupigania, ushindi utapokea, lakini utakapopigana mwenyewe ndiposa tunashindwa.
Naam. Itashindwa.
Ndio.
Kwenye mtandao za kijamii watakupata vipi?
Pale kwenye Facebook naitwa Bro Johnson, hivyo tu. Pale kwenye nafikiri niko tu na Facebook peke yake.
Na YouTube.
Oh, na YouTube ya.
Nimeiona.
YouTube pia utanipata na lile lile jina Bro Johnson Official. YouTube utaongeza official pale mbele. Bro Johnson, BRO Johnson Official. Na Facebook ni hiyo BRO Johnson, hivyo tu. Alafu pia kuna hii TikTok.
TikTok, ehe.
Siko sana, situmi sana pale, lakini ukitaka kunipata pale TikTok pia utaandika tu Bro Johnson. Hivyo tu utanipata.
Sijui kunatupangia kutoa wimbo hivi karibuni?
Yeah, nimekuwa nikiwako na kufanya setup ya studio ambayo sijamaliza kupata vyombo zote ambazo nilikuwa nahitaji ama zinahitajika kwa recording.
Naam.
But nimekuwa nikiongelesha producer wangu nikimwambia kwamba nataka, nimekaa sana tangu niachie Uinuliwe hiyo, sijaachia nyimbo nyingine.
Uinuliwe, naam. Naam.
Kwa hivyo naomba Mungu hivi karibuni niweze kufanya kazi nyingine ambayo pia itakuwa ya baraka kwa ajili ya watu wote.
Kuna mtu ambaye umesahau kumsalimu. Salimia familia. Unajua familia ni ule ubavu wa kwako.
Ndio. Na mke mzuri mrembo ambaye tumejaliwa naye wana watatu ambaye anaitwa Madam Priska, nampenda sana, apokee salamu zangu. Na mtoto wangu wa kiume wa kwanza ambaye anaitwa Amos, na apokee salamu. Pascal, my second born, pokea salamu. Na nina mrembo.
Tunakuja, nipo.
Nina mrembo ambaye anaitwa Shezma Hope.
Shezma Hope.
Shezma Hope, mtoto wangu wa tatu. Pia apokee salamu. Na mama yangu naye nampenda sana.
Mama mzazi bado yupo?
Mama mzazi bado yupo. Baba ndiye alituacha mwaka jana Disemba.
Pole.
Mama yangu anaitwa Beatrice ambaye nimemuita yule Hope. Beatrice Ondeche, nampenda sana, pokee salamu zangu. Na ndugu zangu, dada zangu na wote ambao ninashiriki nao, wachungaji wangu, Reverend Harrison, Reverend Rose, na nina rafiki mkubwa ambaye sasa hivi ako hapa Kakamega. Hapa inaitwa Sichirai, hapa chini.
Sichirai.
Church of God Sichirai, my best friend, my teacher anaitwa Reverend Naftali Okwiri na mke wake Doreen. Pokeeni salamu, nawapenda sana.
Jamani, wanavyosema kwamba pia mimi nitaenda kutembea kule kama nitapata familia ni sawa.
Karibu.
Nashukuru sana umekuja kutembea nasi kupiga story na sisi. Tungetaka tuendelee zaidi lakini ndio hivyo muda unatupa kisogo.
Asante.
Lakini kwa yule mtazamaji yote nasema kwamba shukrani jamani, amekuwa ndio Bro Johnson, mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili, akitusimulia tu maisha yake yalivyo pale mwanzo mpaka wakati huu. Nasema kwamba jamani, usihofu kabisa katika maisha.
Ndio.
Wewe umeachia shule pengine kidato cha pili ama umeachia darasa la kwanza la 8, Mungu yupo atakusaidia. Leo ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa, mchungaji leo atakuwa ananipa kitu, atanipa sadaka ya kutoka kanisani kidogo. Anasema kwamba asante sana mtazamaji wa kuzidi kutazama Amaica TV.
Kabisa.
Hiki ni kipindi cha Msanii na Sanaa, na hodha akiwa ni mie Papa Chiteri. Shukrani sana mchungaji kuja kututembelea sana.
Shukrani. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Haya.
Sawa sawa, tutakuwa tunakutana wakati mwingine.
Asante.